Na wakati mwingine ukhabithi unazidi, mke na mume wanauziana, wanafanyiana biashara. Jambo kama hilo. Imewahi kunijia kesi, mwanamke anamshtaki mumewe, mume wangu mimi ananiingilia kinyume na maumbile huyu. Haya bwana, we njoo, kwa nini wamuingilia mkeo kinyume na maumbile? We hujui kama hili jambo ni haramu we? Ustadhi, nani kakuletea habari hizi? Mkeo ndo kaleta habari hizi hapa. Njoo wewe mwanamke. Kweli urongo? Kweli. Yule jamaa akasema hapana, ustadhi huyu kataka kuja kunifedhehesha tu hapa. Huyu tunakubaliana mimi na yeye. Nikimwendea anampa 20,000, 20,000 ya Tanzania kama 1,000 ya huku. Ili amuingilie mkewe kinyume na maumbile ampe 1,000 Kenya shillings. Wanakubaliana. Siku ya kwanza mwanamme hana 1,000, kamkopa mkewe, nipe leo nitakupa kesho pesa yako. Hajampa. Siku ya pili kamkopa tena ikawa ni 2,000. Ndiyo kilichomfanya mwanamke aje kwa ustadhi kuja kumshtaki mumewe kwamba mume wangu mimi naendea kinyume na maumbile. Bimaana kama angelikuwa analipwa huyu asingekuja kushtaki huyu.